Mungu amekusudia kuachilia ukombozi juu ya maisha yako. Mungu amekusudia kuachilia msaada katika maisha yako. Mungu amekusudia kufungua njia iliyofungwa. Mungu amekusudia kukushika mkono wewe ambaye umeshindwa. Mungu amekusudia kukuvusha ng'ambo, mwana wa Mungu. Kwa imani kubwa mshangilie Bwana Yesu tena. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Paul Musa. Nipo mahali hapa, nimepata kibali tena siku ya leo niwepo mbele zako kwa ajili ya kukuletea habari njema. Kumbuka, habari njema ni ujumbe uletao msaada, na Mungu upo ujumbe ambao anauachilia kwako ili uweze kukusaidia katika maisha yako, uweze kukusaidia mahali ambapo umeshindwa. Na wale ambao mnatufuatilia kupitia mawimbi ya redio 94.1 Radio Uhai FM, mahali mlipo tunawakaribisheni sana. Tupo live kutoka kanisa la Efeso Life Church hapa Bomba Mzinga, mkoa wa Tabora, nchini Tanzania. Na kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii na kupitia YouTube channel, karibu sana uungane nasi kwa ajili ya kipindi hiki kizuri cha ibada ya ukombozi. Mahali ulipo Mungu anakuhudumia, kwa sababu Biblia inaniambia ya kwamba Mungu hulituma neno lake ili liweze kuwaponya na kuwaondoa katika maangamizi. Maana yake mahali ulipo unapotufuatilia, Mungu analituma neno lake mpaka mahali ulipo, mpaka mahali alipo ndugu yako ambaye anateswa, ili kusudi aweze kumwokoa na kumwondoa katika maangamizi. Na kwa imani yote yanawezekana. Amen. Kwa hiyo nikukaribishe katika ibada hii. Pengine utatamani kuungana nasi, wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya redio, unaweza ukatuma hitaji lako 07865 86 600, 07865 87 600, 07865 87 600. Naomba unipe dakika chache, nataka nizungumze na wewe kwa ujumbe huu wa Mungu ambao jioni ya leo ameukusudia. Kumbuka tunatembea juu ya habari ya msimu, na tumeendelea tangu mwanzo wa mwezi huu tunazungumza habari ya msimu. Kwa hiyo tumezungumza mambo mengi juu ya msimu. Kusema kwamba msimu ni kipindi fulani ambacho kinakuwa kimebeba mabadiliko ndani yake, na mabadiliko hayo yanakuwa yameletwa na Mungu, na ndani ya mabadiliko hayo lipo kusudi la Mungu ambalo amelikusudia kwa ajili ya mmoja mmoja. Kwa hiyo kila msimu unapouona umebeba jambo ama kusudio la Mungu ndani mwake kwa ajili ya mtu fulani ambaye amekusudiwa katika msimu huo. Na tukasema ya kwamba na uwe makini sana unapoingia kwenye msimu mwingine, kumbuka ya kwamba zipo kanuni na taratibu za kufuata katika msimu huo mpya, maana msimu mpya unakuwa ni tofauti na msimu ambao umeutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika msimu tukasema ya kwamba zipo mifumo yake ambayo imekuwa imewekwa kwa ajili ya kutembea nayo, kwa ajili ya kuenenda kwayo. Na mtu asiposhindwa kuelewa ya kwamba kila msimu una mifumo yake, kila msimu una kanuni yake, hawezi kufuata hizo kanuni wala hawezi kufuata hiyo msimu, na matokeo yake ni kwamba hawezi kupokea lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili yake. Hawezi kuliona lile jambo jema ambalo Mungu amelikusudia Katika msimu huo. Kwa nini? Kwa sababu hajafuata kanuni na taratibu na mfumo unaohusu msimu huo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema msimu, tunapozungumza habari ya msimu, tunazungumza juu ya nyakati, tunazungumza juu ya vipindi tofauti tofauti ambavyo mwanadamu anavipitia. Kwa hiyo mwanadamu anapitia vipindi tofauti tofauti katika maisha yake. Kwa hiyo unapotoka kipindi kimoja kwenda kipindi kingine, maana yake kipindi unachokiendea ni kipindi kipya, na katika kipindi hicho kipya hauwezi ukaenenda sawasawa na kipindi ambacho umetoka, kwa sababu hicho kipindi kipya kuna jambo tofauti na kule ulikotoka ambalo Bwana amelikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kushindwa kujua hayo, watu wengi wameshindwa kufikia mafanikio yao, wameshindwa kufikia ushindi wao katika vipindi vipya ambavyo wanaingia, kwa sababu hawajui wafanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia habari ya mambo ya kufanya katika msimu mpya ili uweze kushinda, na tukasema jambo la kwanza, lazima umkabidhi Bwana hatua zako. Na jambo la pili tukasema ya kwamba lazima utembee katika mfumo wa Mungu. Na leo tunataka tuangalie hatua za kuchukua. Somo la leo tunataka tuangalie hatua za kuchukua msimu mpya unapoyumbisha imani yako. Hatua za kuchukua na kuzifanya pale kipindi kipya ulichoingia kinapoyumbisha imani yako. Kumbuka tulisema kwamba kila msimu ambao unauendea, adui anakuwepo katika lango la msimu huo, na anapokuwepo katika lango la msimu huo, kazi yake kubwa ni kuachilia vita na mashambulizi unapoingia kwenye msimu huo mpya. Kwa nini anakuwepo? Anakuwepo kwa sababu tunajua kazi na makusudio ya adui ni kuharibu, ni kuachilia uharibifu, kwa sababu hataki ufanikiwe, hataki ufaulu, hataki ushinde, hataki uvuke ng'ambo. Kwa hiyo kusudio la shetani kubwa kwa mwanadamu ni kuachilia uharibifu katika mambo yake anayoyafanya. Na mwanadamu anapoingia kwenye msimu mpya bila ya kujua ya kwamba yupo adui ambaye amenisubiria niingie kwenye msimu mpya, halafu aachilie mashambulizi, asimamishe vita, huyo mtu anaenda kichwa kichwa kwenye msimu mpya, anaingia kichwa kichwa kwenye kipindi kipya, anaenda bila kujua, anazama, anajiachia mzima mzima kwenye nyakati mpya. Na anapoingia moja kwa moja, kwa sababu tayari adui yupo amemsubiria, kazi yake ni kuanza kumshambulia, na matokeo yake huyo mtu anashindwa kufanya yale ambayo alikuwa ameyakusudia kuyafanya katika msimu huo. Nini? Kwa sababu tayari adui ameshaachilia uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba tupo kwenye msimu wa kilimo na tukatolea mfano. Najua wengi wakulima tangu mwaka jana walipovuna kilimo cha mwaka jana waliwaza vitu vingi, wakapanga vitu vingi, Wengine wakasema mwaka kesho nitalima sana zaidi ya hapa ambapo nilikuwa nimelima, ili kusudi niweze kufika hatua nyingine kubwa. Na walipanga vizuri na wakaweka mikakati vizuri, lakini walipofanya hivyo hawakujua ya kwamba msimu unaokuja tayari adui anakuwa amesimama kwenye lango la kuingia kwenye msimu huo ili kuachilia uharibifu katika mipango yako ambayo umeipanga. Tayari msimu umeingia, tayari zile mipango zimeshaharibika. Yale ambayo alikuwa anayawaza ukimuuliza leo hana majibu. Ile mikakati ambayo alikuwa ameiweka, ukienda umwambie hebu nieleze kile ulichonieleza, je, utakifanya? Atakupa majibu mengine tofauti. Nini? Kwa sababu tayari msimu umeingia na adui tayari alikuwa amesimama kwa ajili ya kumsubiria ili aingie kwenye huo msimu na aachilie uharibifu ili kusudi asiweze kufanikisha yale ambayo alikuwa ameyakusudia. Kwa hiyo mpaka leo hii hawana dira tena. Hawezi kukuambia tena kwamba nitalima zaidi ya mwaka jana. Ukikutana naye anaweza kukwambia nimeamua leo mwaka huu nipunguze kilimo, nitalima kwa uchache, ila anatafuta mazingira kwamba uelewe kwamba atakuwa ni sawa. Anakwambia nimeamua mwaka huu nilime kisasa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa anasema nitalima hekari 5 au hekari 10, sasa hakujua ya kwamba msimu unaokuja unakuja na mifumo yake, unakuja na kanuni zake, unakuja na utaratibu wake. Tayari msimu umeingia, mbolea zimepanda bei. Sasa kwa sababu mbolea zimepanda bei, anakwambia nimepunguza. Tayari ameshaondoka kwenye mikakati ambayo alikuwa amejiwekea. Nini? Hakujua ya kwamba msimu mmoja ni tofauti na msimu mwingine. Unapoenda msimu, unapotoka msimu mwingine kwenda msimu mwingine, kila msimu una mifumo yake, kila msimu una kanuni yake. Mtu anapoondoka kwenye msimu mmoja kwenda msimu mwingine kwa staili ile ile aliyokuwa akitembea katika msimu huo, ni rahisi sana kufeli, ni rahisi sana kuangushwa, ni rahisi sana kupigwa, kwa sababu zile nguvu alikuwa anazitumia anataka akatumie vile vile na kwenye msimu mwingine ambao anaenda, ambao tayari Mungu ameweka msimu wa kiwango cha juu. Maana yake na mapambano yake yanahitaji yawe ya kiwango cha juu, na silaha zake yanatakiwa yawe ya kiwango cha juu, na maombi yake yanatakiwa yawe ya kiwango cha juu, sio kama kule ulivyokuwa ukienenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatua za kuchukua msimu mpya unapoyumbisha imani yako. Kwa hiyo unapoingia kwenye msimu mpya, kumbuka nimesema kwenye msimu mpya kuna mifumo yake na kuna kanuni zake na kuna mabadiliko ambayo yanakuwa ni mapya. Ulikuwa hujajui wala hujayazoea wala ufahamu ukabiliane nayo vipi. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye mfumo mpya, kwenye msimu mpya, kwenye nyakati mpya, kwenye majira mapya, anaweza akakutana na changamoto kubwa ambayo hajawahi hata kuisikia. Changamoto hiyo ikamyumbisha imani yake. Ndio maana tukasema kwamba msimu mpya unaweza ukayumbisha imani ya mtu. Sasa endapo umeingia kwenye msimu mpya halafu ukakutana na mashambulizi ambayo hukutegemea, ukakutana na silaha zimeelekezwa kwako, ni hatua gani ambayo unaichukua? Ni hatua gani ambayo unaichukua kuhakikishia ya kwamba unashinda, kuhakikisha ya kwamba unafaulu? Hatua ya kwanza ambayo utaichukua endapo Kipindi kipya ambacho umeingia kitakuwa na changamoto kiasi cha kuyumbisha imani yako. Hatua ya kwanza, tafuta kumjua Mungu ni nani wako katika mazingira uliyopo. Hatua ya kwanza, hatua za kuchukua endapo msimu mpya utayumbisha imani yako. Hatua ya kwanza, tafuta kumjua sana Mungu ni nani katika mazingira uliyopo. Hatua ya kumjua Mungu ni nani kwako katika mazingira mapya ambayo umeingia. Kitendo cha kumjua Mungu ni nani kwako katika msimu mpya ambao umeingia ni jambo ambalo litakufungua ufahamu wako na kujua ya kwamba maisha hayaishii hapo, siku haishii hapo, miaka haijaishia hapo, majira hayaishii hapo. Maana yake kusudi la kukuweka kwenye msimu mpya Mungu na bado ukakutana na changamoto ni kwamba anakufundisha ya kwamba hapo ulipo ni kiwango kingine ambacho umepelekwa. Na katika kiwango hicho kingine, maana yake unahitaji umtafute Mungu ili huyo Mungu aweze kukuonyesha ni namna gani uweze kupambana katika msimu huo mpya, ni namna gani uweze kupambana na hizo changamoto ambazo unakutana nazo katika msimu huo mpya. Kwa hiyo unapotafuta kumjua Mungu, unataka ujue neno lake linasema nini juu ya mahali ulipo. Changamoto yoyote ambayo inakukuta, utafute kujua Mungu neno lake linazungumza nini juu ya changamoto hiyo ambayo unaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, msimu ni mabadiliko ya kipindi ambacho mtu anapelekwa. Tukatolea mfano ya kwamba mtu anapoolewa au kuoa, anaingia kwenye ndoa, maana yake ameingia kwenye msimu mpya, ameingia kwenye majira mapya. Na katika msimu huo wa ndoa una mifumo yake ya kuenenda, una kanuni zake za kuenenda, una mazingira yake ya kuishi. Mtu asipofahamu hivyo akaingia kwenye ndoa halafu bado akaendelea kuenenda kama zamani alivyokuwa hajaoa ama kuolewa, maana yake kufeli ni rahisi sana, kwa sababu atakuwa yuko kinyume na kusudio la Mungu ambalo amelikusudia katika msimu huo mpya. Mtu anapofungua biashara, kwenye ile idara ya biashara, tayari huo ni msimu mpya, tayari hicho ni kipindi kipya. Na katika kipindi hicho, maana yake kuna mifumo yake ambayo unahitaji uijue na uweze kuifanyia kazi. Kuna kanuni zake ambazo unatakiwa uzijue, unahitaji kuzifanyia kazi. Kwa hiyo katika msimu huu mpya lazima upate kumjua Mungu ya kwamba yeye ni nani, anazungumza, anajiita yeye nani katika wakati huo ulionao. Yawezekana unaweza ukaingia maeneo fulani ukashambuliwa na magonjwa. Sasa katika eneo hilo ambalo umeingia, na uliingia ukiwa na matarajio makubwa sana, uliingia ukiwa na mipango mizuri sana, lakini baada ya kuingia mahali pale, kwa sababu tayari adui alikuwa amekusubiria kwenye lango la msimu huo, tayari akaachilia mashambulizi kwako, akaachilia magonjwa kwako. Lazima ujue, je, katika eneo hili nilopitia Mungu anajitambulisha kama nani? Unapojiona kwamba unaposoma Biblia inakwambia ya kwamba yeye ni mponyaji, maana yake unamtafuta Mungu, unamuita Mungu, yeye ni mponyaji, ili kusudi aweze kushuka, ili aweze kukuponya katika mazingira hayo ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi, nisomee kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 na 21.
Ayubu 22 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu
Linasema, mjue sana Mungu
ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kifungu hiki kinaeleza jinsi ambavyo mtu anaweza akafika kwenye kipindi kigumu, anaweza akapelekwa kwenye majira magumu. Anapopelekwa kwenye msimu mgumu, atakutana na changamoto ngumu ambazo zitamfanya asiposhindwa kumjua Mungu, anaweza karudi nyuma. Na anaporudi nyuma, maana yake ameshindwa kiwango hicho ambacho alipewa na Bwana. Nikupe tu mfano mfupi. Unaposoma Biblia yako habari ya wana wa Israeli, wakati Mungu anawatoa Misri, Biblia inaeleza wakati wanasafiri, walipofika pale jangwani, maisha yakawa magumu, yakawa ya mateso, maana maji yalikuwa ya shida, chakula kilikuwa cha shida. Biblia inaendelea kueleza walipoendelea na safari, wanafika pale baharini. Oh, mbele yao wanatazama ipo bahari, lakini kulia na kushoto wanatazama ipo milima mirefu. Wakiangalia nyuma wanaona jeshi la adui linakuja kwa ajili ya kuangamiza. Biblia inaeleza, oh, hao wana wa Israeli wakaanza kumlalamikia Musa, wakaanza kumlilia Musa, lawama zao wakazielekeza kwa Musa, wanamwambia, oh, wewe Musa, kwa nini umetutoa Misri? Kwa nini usingetuacha Misri? Maana Misri tulikuwa tunakula na nyama. Wakaanza kukumbuka na masufuria ya nyama. Maana yake nini? Katika msimu wao huo mpya ambao walipelekwa na Bwana, walikuwa wajajiandaa, wala hawakujua ya kwamba ipo vita, hawakujua ya kwamba yupo adui katika kila msimu ambao wanauendea. Biblia inaeleza huo mifumo ya huo msimu wana wa Israeli ikawashinda. Wakaanza kukumbuka misimu ya nyuma walioiacha, wakaanza kukumbuka misimu ambayo wametoka, wanatamani warudi nyuma kwenye misimu ambayo Mungu amewatoa. Yawezekana upo mahali hapa ambapo umeingizwa kwenye msimu mpya, umeingizwa kwenye kipindi kipya, lakini kipindi hicho umekutana changamoto ngumu, umekutana na dhoruba nyingi, umekutana na mateso mengi, na umeanza kukumbuka, bora hata zamani nilipokuwa nyuma, nilipokuwa upaganini, nilikuwa na uwezo wa kwenda hata kwa mganga, nilikuwa na uwezo wa kufanya hili, lakini humu hawataki hata niende kwa mganga. Pengine umeanza kukumbuka ya nyuma, umeanza kukumbuka ya nyuma yale ambayo ulikuwa unayafanya. Sikiliza nikwambie, Mungu amekupa msimu mpya, Mungu amekupa kipindi kipya, na katika kipindi chako lipo kusudi la Mungu ambalo amelikusudia, lipo neno la Mungu ambalo amelikusudia. Mungu anataka kutoe mahali hapo, Mungu anataka kupeleke mbele zaidi, na ili akuthibitishe lazima kujaribu, lazima achilie vita, lazima achilie mashambulizi, ili kusudi utakapoweza kuyahimili, utakapoweza kuyahimili, ndipo akutoe mahali hapo, akupeleke sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli, Biblia inasema wakaanza kulia, wakahuzunika, wakaanza kumlaumu Musa. Kwa nini ulituleta tufe? Ni bora ungetuacha kule Misri. Japo tulikuwa tunatumikishwa, lakini bado tulikuwa tunakula tunashiba. Tulikuwa tunafanyishwa kazi ngumu, lakini bado tulikuwa tuna maisha mazuri. Iweje leo tumetuleta tufie hapa jangwani, wewe Musa? Wakakumbuka vipindi vya nyuma vilivyopita ambako Mungu tayari amewatoa na ametazamia kuwapeleka nchi ya ahadi. Biblia inasema nchi ile ya Kanaani ni nchi ambayo imejawa asali na maziwa, imejawa manono, imejawa mambo mema. Mungu ndiko alikuwa anawapeleka mahali kule, lakini hapa njiani akawapitisha katika vipindi vingi ili kusudi aweze kuwaimarisha, ili wanapoingia kwenye mema aliyowaandalia Mungu wakaweze kukaa na kustarehe. Ndivyo ilivyo mwana wa Mungu. Mungu amekusudia kukupeleka sehemu salama. Magonjwa unayoyapitia ni sehemu tu ambayo Mungu anakuimarisha. Changamoto unazozipitia ni sehemu tu ambazo Mungu anakuimarisha. Oh, mateso na mashambulizi ya waganga yanayokushambulia, wachawi wanaokuroga, sio kwamba Mungu ajui, wala sio kwamba Mungu amewaruhusu. Ndio unaweza ukasema mbona kanisani ninaenda lakini bado ninarogwa. Ndio, na utaendelea kurogwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuweka katika msimu huo, amekuweka katika kipindi hicho ili kusudi uweze kupata nguvu zaidi ya kutoka mahali hapo ili uende kwenye mema ambayo amekukusudia. Yapo mema aliyoyakusudia Bwana kwako. Oh, usiogope wachawi, usiogope mashambulizi yao, usiogope kupiga kwao, usiogope silaha zao. Mungu amekusudia mema kwako. Mungu amekusudia afya njema, amekusudia furaha, amekusudia amani kwako, amekusudia kicheko. Haya ni mapito tu ambapo Mungu anakupitisha. Usiogope katika mapito haya unayoyapitia. Mungu amekusudia umjue yeye ni nani katika mapito hayo. Mungu anataka umjue yeye ni nani katika kipindi hicho ulicho nacho. Pale ambapo umekosa faraja, Mungu anataka umjue yeye ni nani katika huzuni yako. Biblia inaniambia yeye ni baba wa faraja, yeye ndiye wafarijio wote wanaolia, wenye huzuni wote yeye anawafariji. Biblia inaniambia ya kwamba yeye anawafuta machozi wote wanaolia. Yawezekana unalia, jua ya kwamba yupo Mungu wa mbinguni ambaye kazi yake ni kukufuta machozi. Jambo lako, kusudi la Mungu ni kukupeleka katika furaha yako. Kunachotakiwa kufanya ni kumjua Mungu ni nani katika kipindi ulicho nacho. Usifananishe na wana wa Israeli walioanza kulia, wakaanza kumlaumu Musa. Na pengine unaweza ukafika sehemu ukaanza kumlaumu mchungaji, ukaanza kumlaumu kiongozi wako kwamba pengine asingekuwa huyu, mimi ningekuwa sehemu nzuri zaidi. Hapana, hakuna haja ya kumlaumu huyo. Wewe mtafute Mungu, ujue anasema nini juu ya nyakati ulizonazo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Maana yake ujue ya kwamba yapo mema ambayo yamewekwa kwa ajili yako, na ili uweze kuyapata hayo mema lazima umjue Mungu kwenye kipindi cha shida unachopitia. Maana yapo mema nyuma ameyaweka ambayo wanataka sasa uyafate mahali alipoyaweka, na kuyafata kwako si ile mama. Huwezi ukaenda kirahisi rahisi. Njia yako haiwezi kuwa nyepesi kama unavyofikiria. Haiwezi ikawa ya lami tu. Hata kama itakuwa barabara ni ya lami, lakini bado utakutana na magari, utakutana na malori, utakutana na pikipiki, utakutana na baskeli, utakutana na mikokoteni ndani ya barabara ya lami. Utajiuliza, hii mikokoteni imetoka wapi kwenye barabara ya lami? Ndio ipo, kwa sababu Mungu anataka kupeleke sehemu nzuri. Ili akupeleke sehemu hiyo, lazima ukutane na changamoto, lazima ukutane na majaribu ya hapa na pale, lazima ukutane na magumu ya kila aina, ili kusudi uweze kufika mahali ambapo umekusudiwa kufika. Usishangae kuona ng'ombe zinatembea kwenye barabara ya lami wakati na magari yanapita mle. Utajiuliza, hizi ng'ombe nazo kwa nini zinatembea? Ndio ulimwengu ulivyo.
Usipate shida kwamba umeokoka lakini unapitia wakati mgumu. Ndivyo kanuni ya Mungu ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipopitia kipindi vigumu, msimu wake ulikuwa ni msimu mgumu sana. Baada ya kutolewa kwenye msimu wa furaha, akapelekwa kwenye msimu wa magumu, msimu wa majaribu, msimu wa mateso. Biblia inaniambia ya kwamba huyu Ayubu bado aliendelea kumjua Mungu, bado aliendelea kumtafuta Bwana, maana alijua, oh, huyu Mungu wangu wa mbinguni, lipo jambo ambalo amelikusudia kwangu. Hata kama ninateseka, hata kama ninaumia kiasi hichi, lakini ninajua yupo Mungu wangu atasimama kwa ajili ya kunisaidia. Hata wewe nakwambia mwana wa Mungu ya kwamba kipindi unachopitia ni kipindi cha wakati tu, ni kipindi cha muda tu. Mateso ulionayo ni ya wakati tu. Mungu amekusudia mema kwako, Mungu amekusudia mazuri kwako, amekusudia uzima wa milele. Ukisoma ile Ayubu ya 19 na ule mstari wa 25
Ayubu sura ile ya 19 na ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema
linasema
19:25 Ayubu. Lakini mimi najua ya kuwa
Ayubu anazungumza, lakini mimi ninafahamu ya kuwa
mteteaji wangu yu hai,
mteteaji wangu ambaye ni Mungu wa mbinguni yuko hai, na ya kwamba ipo siku atasimama mbele yangu juu ya nchi kwa ajili ya kunitetea.
na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Yes.
Ayubu akasema, haijalishi haya yote nayoyapitia, ndiyo najua ni ya wakati tu, najua ni ya muda tu, lakini ipo siku Mungu wangu aliyeniumba mimi hawezi kuniacha nikateseka mpaka mwisho, hawezi kuniacha nikalia mpaka mwisho, hawezi kuniacha nikahuzunika mpaka mwisho. Ipo siku ambayo amekusudia Bwana, hatimaye atasimama mbele yangu, hatimaye atasimama juu ya nchi, hatimaye atasimama juu ya mataifa, ili kunithibitisha ya kwamba mimi ni mtoto wake kweli, mimi ni mshindi katika yeye, mimi ni mwenye imani iliyothibitika mbele yake. Na ndiyo maana Biblia inaeleza ya kwamba mwisho wa siku, siku ilipofika, Mungu alisimama kwa Ayubu, akamtetea, akamshika mkono, akamfuta machozi, akamwondolea vidonda, akamwondolea maumivu yote. Oh, Ayubu akawa ni mtu mzuri, akawa na afya njema, akaimarishwa sana. Mali zake zilizokwisha, Biblia inaeleza ya kwamba vyote vilirudi tena zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kwako mpendwa. Kipindi unachokipitia ni cha wakati tu. Kilio unacholia sasa ni cha wakati tu. Magonjwa ulionayo sasa ni ya wakati tu. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usiyakumbuke ya nyuma kama wana wa Israeli. Wewe endelea kusonga mbele huku ukimtafuta Mungu kumjua anajitambulishaje juu ya shida ulionayo. Utakapofanya hivyo ndipo utaenda kwenye ushindi wako kirahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatua ya pili ya kufanya pale msimu wako mpya unapoyumbisha imani yako. Hatua ya pili, mwamini Mungu wa kweli katika kila jambo. Mwamini Mungu wa kweli katika kila jambo. Unapoingia kwenye msimu mpya, halafu ukaona kuna magumu yamesimama, kuna majaribu yamesimama, kuna vita imesimama, Biblia inaniambia ya kwamba hatua ambayo unatakiwa kuichukua ni kwamba wewe mwamini Mungu tu katika kila jambo unalotembea nalo katika msimu huo. Katika kitabu kile cha Mithali sura ya 3 ule mstari wa 5 na wa 6
Neno la Mungu linasema, Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6.
linasema,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Usije ukategemea akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote
Katika njia zako zote wewe mkiri tu, yeye kazi yake ni kunyosha mapito yako.
mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Amen.
Hii ni habari njema kwa ajili yako mpendwa. Yawezekana katika kipindi hiki unapitia mambo magumu. Yawezekana hata ndugu zako wamekukataa. Yawezekana kila jambo unalolifanya halifanikiwi. Na imefika hatua umekuwa ni mtu wa kulia. Na unajiuliza maswali mengi kwamba mbona kila kwenye maombi ninaenda? Je, huyu Mungu hasikii maombi yangu? Unapojiuliza maswali hayo, machozi yanaanza kukutoka. Huzuni inatawala moyo wako. Sikiliza, hii ni habari njema kwa ajili yako. Biblia inaniambia ya kwamba wewe mtegemee Mungu tu katika mambo yote unayoyafanya. Wewe mtegemee Mungu tu katika hali zote za maisha, katika msimu wowote unaoingia. Hata kama utaingia mambo yatabadilika, hata kama uchumi wako utabadilika. Biblia inaniambia Mungu ni yeye yule jana, leo na hata kesho. Yeye habadiliki. Misimu inaweza kubadilika, majira yanaweza kubadilika, siku zinaweza kubadilika, miaka inaweza kubadilika, lakini huyu Mungu wa mbinguni yeye habadiliki. Biblia inaniambia ya kwamba ahadi zake ni kweli na ndio. Yoyote lolote alilolisema kwake ni ndio, na kweli atalitimiza. Biblia inatuhakikishia ya kwamba yeye hajawahi kuzungumza uongo, na mimi nakudhibitia ya kwamba Mungu sio muongo. Yote aliyoyasema ni kweli, ahadi zake ni kweli na ndio. Kama ameahidi kuponya, ndio huyo huyo atakaye kuponya. Kama ameahidi amani, huyo ndiye ataachilia amani. Kama ameahidi msaada, huyo huyo ataachilia msaada. Kama ameahidi kufuta machozi, huyo ndiye atakaye kufuta machozi. Si kipindi cha kulia. Katika msimu mpya, imani yako inapoyumba, si wakati wa kulia, si wakati wa kuhuzunika, si wakati wa kulaumu. Usilaumu mtu yoyote. Wewe mtafute Bwana, wewe mtazame Mungu wa mbinguni. Biblia inasema ya kwamba yeye mkiri yeye katika mapito yote. Wewe mkiri yeye, kazi yake ni moja tu, atayanyosha mapito yako, ataitengeneza njia yako. Maadui waliosimama kwa ajili ya kukuzuia, kazi yake ni kuwapiga na kuachia njia yako ili upite. Walioachilia magonjwa kwako, wewe mwamini Mungu tu ya kwamba yeye ni mponyaji. Huyo ndiye atakayekuondolea magonjwa jioni ya leo. Kila ambacho kimekusibu miaka mingi mno, jioni ya leo ipo habari njema ya kwamba leo ni siku ambayo anasimama kwa ajili ya kukutetea, kwa sababu mteteaji wetu yu hai na ahadi zake ni za kweli na ndio. Huyo aliyeahidi kukuponya, huyo ndiye jioni ya leo anaenda kukuponya. Aliyeahidi kukuondolea mateso, huyo ndiye jioni ya leo anaenda kukuondolea mateso, mwana wa Mungu.